Mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na mambo yako yanakwenda safi. Leo tumejionea picha mbalimbali ambazo zinamuonesha Millard Ayo akiwa katika vazi la suti nzuri kabisa, amevaa koti jeupe na pale chini amevaa suruali nyeusi, na pembeni pale tunamuona mwanadada mzuri, mwanadada mrembo ambaye wengi wetu leo ndio siku ya kwanza kabisa kumuona huyu mwanadada. Hivyo maswali yamekuwa ni mengi sana kupitia Instagram, watu wanajiuliza huyu dada ni nani, mbona hatujawahi kumuona. Lakini mpaka sasa hivi fununu mbalimbali ambazo zinaendelea mtandaoni, inasemekana kwamba Millard Ayo anafunga ndoa pamoja na huyu mwanadada. Bado watu wanajiuliza inakuwaje, mbona imekuwa ghafla sana. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda hili likawa tangazo kwamba Millard Ayo anafanya tangazo na vitu kama hivyo, lakini imekuwa ni ngumu sana watu kuamini kama ni kweli Millard Ayo anamuoa huyu mwanadada. Kuna vitu mbalimbali ambavyo watu vimefanya watu wengi sana wasiamini, kwa sababu ishazoeleka kwamba ukiwa star basi unaweza ukapata mwanamke pia star na mkafunga ndoa. Inakuwa ni ngumu sana star kumuoa mtu wa kawaida. Lakini Millard Ayo ameonyesha tofauti kabisa, kama ni kweli ni ndoa au kama ni kweli amefunga harusi na huyu dada, basi Millard Ayo ameonyesha utofauti mkubwa kabisa. Instagram watu wengi walihisi kwamba mwanzoni Millard Ayo alikuwa na date au anatoka na Amina Ali, ni moja kati ya watangazaji wenzake ambao walikuwa wanafanya nao kazi, na kuna fununu mbalimbali kipindi cha nyuma ilisemekana kwamba Millard Ayo alikuwa na mahusiano na Mina Ali, lakini baadaye ikaonekana hapana, Millard Ayo na Mina Ali walikuwa ni partners katika kazi, lakini kulikuwa hakuna mahusiano mengine kati yao. Sasa leo hii baada ya hizi picha kuanza kusambaa sana Instagram, watu wanajiuliza ni matangazo au inakuwaje? Sasa kuna baadhi ya picha na video mbalimbali ambazo zinamuonesha vizuri kabisa huyu mwanadada mrembo mpenzi wa Millard Ayo. Kupitia page moja ya kufanyia wanawake makeup, kufanyia maharusi makeup, imeweza kuposti baadhi ya video ambazo zinamuonesha huyu mwanadada akiwa anafanyia makeup kabla ya kuanza kufanyiwa makeup na baada ya kumaliza kufanyiwa makeup. Ukitazama huyu dada ana uzuri halisia, ana uzuri natural kabisa. Ukitazama vizuri, kabla ya kufanyiwa makeup alikuwa mzuri, lakini baada ya kufanyiwa makeup pia akazidi kupendeza na akazidi kuwa mzuri zaidi. Kuna sifa mbalimbali ambazo huenda Millard Ayo alizitazama kwa huyu mwanadada, kwa sababu sio maarufu na sio mtu wa mambo mengi. Huenda Millard Ayo anapenda wanawake wa aina hii. Na kiukweli kabisa watu wengi kupitia Instagram wanazidi kumpongeza Millard Ayo na kusema kwamba kweli mara nyingi sana ukioa mtu maarufu, ukioa mtu ambaye tayari ana jina, ndoa nyingi zinakuwa hazidumu kwa sababu kila mmoja atahitaji kuwa juu ya mwenzake. Lakini ukioa mwanamke ambaye hajulikani, ukioa mwanamke ambaye hana makuu, na ukitazama hata kucha za huyu dada zinaashiria kabisa ni mtu ambaye yuko smart na vitu kama hivyo, hana marembo mengi, hana vitu vingi, hayupo complicated kama Maslay Queen au wanawake wengine walivyo mitandaoni huko Instagram. Watu wengi walitarajia labda Millard Ayo ataweza kumuoa mwanamke wa aina fulani, lakini ndo hivyo. Leo ametushangaza sana baada ya kuonekana kwamba anamuoa mwanamke. Ukitazama sura yake, ukitazama muonekano wake, unajua kabisa huyu mwanamke ana akili ya maisha, mwanamke ametulia kweli kweli. Basi tazama picha pamoja na video mbalimbali ambazo nimekusogezea za huyu mwanamke, na tutazidi kusogezea taarifa zaidi kuhusiana na huyu mwanamke, kwa sababu mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya watu wengi wanahitaji kumfahamu kiundani kabisa huyu dada ni nani, amesoma wapi na anajishughulisha na ishu gani. Kitu alichofanya Millard Ayo ni kitu cha kuigwa mfano, ni mfano wa kuigwa, ni jambo zuri kabisa. Kila mwanaume anahitaji mwanamke ambaye anaonekana na future nzuri, anaonekana hana mambo mengi. Alichokifanya Millard Ayo ni kama vile alivyofanya Alikiba. Alikiba alimuoa mwanamke ambaye hatukumjua ni nani, alikuwa hana ustaa wowote, alikuwa hana jina lolote, na mpaka sasa hivi ndoa yao imedumu kwa muda mrefu kwa sababu mwanamke alikuwa ametulia. Ukitazama mwanamke wa Alikiba hana tofauti sana na mwanamke wa Millard Ayo kwa sababu nature yao ni upole, nature yao ni kutokuwa na mambo mengi kama wanawake wengine. Basi tazama kwa makini hizo video na hapo chini utaandika komenti yako yoyote na kumtakia kila laheri Millard Ayo katika safari yake mpya ya ndoa, ya maisha ya ndoa.
Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Cha muhimu sana, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya hiyo ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.